Katika kipindi chote toka kesi ilipofunguliwa namba 63 ya mwaka 2020, mwezi Agosti mwaka 2020, taarifa zilizokuwa zinatolewa ni kwamba upelelezi haujakamilika. Na kwa mara ya kwanza taarifa zimetolewa mahakamani kuwa upelelezi umekamilika tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, siku mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, alipounganishwa kwenye mashtaka. Sasa kesi ambayo upelelezi wake umeelezwa kukamilika tarehe 26 na tarehe 5 mwezi Agosti imeelezwa kwamba DPP bado hajakamilisha taarifa ya kupeleka Mahakama Kuu kwa ajili ya shauri kusikilizwa, kwa sababu mahakama ya Kisutu ni committal court, haina mamlaka ya kuisikiliza hilo shauri. Kesi ambayo bado taratibu zake hazijakamilika. Inashangaza kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitamka kwamba tayari kesi hiyo ina wahukumiwa ambao wamekwisha hukumiwa na tayari watu hao wameanza kutumikia hukumu zao. Taarifa hizi si za kweli, na taarifa hizi kwa ujumla wake zina mwelekeo wa rais kutoa hukumu, rais kuingilia mwenendo wa shauri, rais kuingilia jambo lililoko mahakamani. Na kwa sababu hiyo tayari nimeshaeleza, tumeelekeza mawakili wa chama kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa njia za kimahakama juu ya uongo huu uliosemwa na rais na mwelekeo wa rais kuingilia mwenendo wa jambo ambalo liko mahakamani na mwelekeo wa rais kutoa hukumu katika shauri ambalo bado linaendelea kusikilizwa mahakamani. Na mwenyekiti wa chama taifa, kwa kuwa hakushtakiwa mahakamani hiyo Septemba 2020 kama anavyodai rais, hakuna wakati wowote mwenyekiti wa chama eti amekimbia nchi kwa sababu alijua ana shauri linalomkabili mahakamani. Jambo hili si la kweli, na umma wa Tanzania na jamii ya kimataifa ipuuze kauli hizi zilizotolewa na rais. Na katika wakati mwafaka, katika njia hizo za kimahakama, tutaeleza undani kimahakama juu ya safari za mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa na kazi ambazo amekuwa akizifanya, wakati gani alikuwa Tanzania, wakati gani alitoka Tanzania, alitoka kwa njia zipi halali kabisa za kisheria bila kutoroka, hakuwahi kutafutwa wakati wowote. Haya yatakuja kubainika katika hatua ambayo itakuja baadaye, jambo hili litakapokwenda kwenye mahakama na kushughulikiwa kwa njia za kimahakama. Kwa hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo ni vyema tukazungumza na nyinyi wanahabari ni juu ya kile ambacho rais amekiita tofauti kati ya demokrasia ya kisiasa na demokrasia ya fujo kama hoja ya kuthibitisha kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, haki za kidemokrasia ya vyama vya siasa zinatolewa. Katika madai yake rais ametoa maelezo ambayo yako kinyume na katiba ya nchi na kinyume cha sheria ya vyama vya siasa, hususan kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa pamoja na marekebisho yake yote. Rais ametoa madai ya kwamba uchaguzi ukishamalizika, katika kile alichokiita kujenga nchi, haki za vyama vya siasa zinabaki kuwa tu ni haki ya chama kufanya vikao vya kikatiba vya ndani ya chama cha siasa. Jambo hili halina msingi wowote wa kikatiba wala halina msingi wowote wa kisheria, na kauli hii ya rais inakinzana na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa ambacho tu si tu kimetoa fursa na haki kwa vyama kuweza kufanya mikutano ya ndani ya vyama ya kikatiba, bali Sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara. Sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya maandamano. Haya ni matakwa ya sheria. Alichokisema Rais Samia kwenye mahojiano aliyoyafanya hakiko kwenye sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni kinyume cha haki za kikatiba za nchi na ni mwendelezo wa majaribio ya kuvunja katiba na kuvunja sheria kwa lengo la